Mgumu upande mmoja, lakini vijana wangu wamepambana ukawa balance manake, kwa sababu ukiangalia tumefungwa bao dakika 20 ile tukasucceed tukarejesha dakika 44 tunafungwa goli la pili, kwa hivyo tunaenda off time 2-1. Plus tunacheza kama timu Yanga na Simba. Kwa hivyo wachezaji wangu wamepambana, wamesawazisha goli na tukawa tunakosa magoli ya mwisho. Kwa hivyo mchezo matokeo ndio ka draw. Yeah, tatizo lilikuwa kubwa kwa sababu ukiangalia timu nyingi sisi mwalimu akiwa anakosa preparation. Kwa sababu ukiangalia kama mimi nimechukua timu bado kama siku 7 hivi ligi ianze, automatic haiwezi kwa ile timu ikaja rhythm unataka wewe mpaka kwa mechi ya nane mwaka na mechi ya Simba ya mwanzo ifungwa 7, kwa sababu timu bado haijakopi ile rhythm unataka mimi, kwa sababu ilikuwa mwanzo na mwalimu mwingine ana mfumo wake mwingine, kuja mimi inabidi nibadilishe mfumo, plus kuna wachezaji inabidi nibadilishe position. Sasa kila rhythm kila muda ukienda ndio unaona inabadilika. Yeah, tactic kwa sababu muangalia, kwa sababu ukiangalia timu ya Yanga, Yanga na fullback wazuri wa kushoto na kulia. Abraham Musa fullback wake kila wakati anamwachia anapanda. Wakati leo game imemkata. Kwa hivyo lazima ufanye maamuzi ya haraka haraka, tumtie na umeona faida yake. Tumemtia yule mtoto under 20 Nyati. Umeona performance yake. Hujajua kama kuna Abraham Musa. Kwa hivyo imefanikiwa. Kimeshuka kwa kweli, na kwa sababu kimeshuka, unajua wachezaji wetu hawa hawajielewi kwa sababu anacheza mechi baada ya kutoka timu hapa akaenda katika timu ya taifa, akaenda kucheza timu ya majeshi. Plus hajapata mapumziko. Unajua mchezaji mpira lazima mapumziko wapi? Kwa hivyo lazima, lakini naamini Abraham Musa huyu wa mwaka huu atakuwa mwaka jana ndio atakuja mwakani kwenye final nzima. Kwa sababu najua atapata preparation na mapumziko mengi, tutamuona mwakani kwenye final nzima.